Dr. Shein amesema hayo wakati wa mazungumzo na balozi mpya wa Msumbiji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Monica Patricia Clement Musa, aliyefika Ikulu mjini Zanzibar kujitambulisha. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein amesema kuwa uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Msumbiji ni wa kihistoria ambao umeasisiwa na viongozi wa mataifa hayo, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, marehemu Mzee Abeid Amani Karume na hayati Samora Machel. Akisisitiza juu ya uhusiano na ushirikiano wa kidugu kati ya Zanzibar na Msumbiji, Dr. Shein amesema kuwa katika kuliimarisha hilo, Zanzibar hivi sasa kuna wanamsumbiji wengi wanaoishi na waliozaliwa ambao wanaishi na Wazanzibari kama ndugu. Aidha, Dr. Shein ametoa pongezi kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana Msumbiji katika kuimarisha uchumi wake sambamba na mafanikio katika sekta nyingine za maendeleo. Akizungumzia kwa upande wa sekta ya elimu, Dr. Shein amesema kuwa Zanzibar inaweza kupiga hatua katika sekta ya elimu ikiwa ni moja na kuwa na vyuo vikuu vitatu hivi sasa, na kusisitiza haja kwa Msumbiji kuleta wanafunzi wake ili kuja kusoma Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kujifunza lugha ya Kiswahili kupitia chuo chake kikuu cha taifa cha SUZA. Pia Dr. Shein akitilia mkazo swala hilo, ameeleza kuwa hatua hiyo itasaidia katika kubadilishana uzoefu na itawapa fursa wanafunzi wa Zanzibar kwenda nchini humo kusoma lugha ya Kireno kwa lengo la kuimarisha lugha hiyo hapa nchini. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumkaribisha balozi huyo hapa nchini pamoja na kumpongeza rais wa nchi hiyo Filipe Nyusi kwa mafanikio yaliyopatikana ya kiuchumi na kimaendeleo. Naye balozi huyo wa Msumbiji Monica Patricia Clement Musa amesema kuwa Msumbiji inajivunia uhusiano na ushirikiano uliopo kati yake na Tanzania ikiwemo Zanzibar ambao ni wa muda mrefu. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.